Yes, mambo vipi? Hope uko poa kabisa, na tulipata nafasi ya kuweza kupiga story na Chino kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii ikimuhusisha kwamba yeye sponsor wake bwana ameweza kuondoka na ameondoka na kila kitu, amemwacha maskini, amechukua magari yote na yeye ameweza kutembea kwa miguu. So Chino Kidd aliweza kufunguka kwa upande wake kwamba ni kweli bwana magari hayo ameweza kuchukuliwa, sponsor wake ameondoka, lakini kwa namna ambavyo Chino anajielezea ni kwamba hakuna ukweli, lakini kuna baadhi ya watu pia wameendelea kuconnect kwamba mbona kama kwa kipindi hiki amekuwa na magari hayo haonekani nayo, imekuwa vipi? Sasa huyu hapa Chino tumsikilize.
Sponsor wangu kaondoka na akachukua magari na kila kitu. Hapa nilipo wenyewe natembea kwa mguu, chooni naenda kwa mguu, umeona bwana, nataka kwenda kula naenda kwa mguu, yani Watanzania wanisaidie. Hayo nilienda kuyaomba kwa wao waliosema masponsa wangu wamechukua magari, nilienda kuwaomba kwa wao masponsa waliosema. Hamna shida, si gari tu zimechukuliwa na sponsor akapotea. Hey, wana wakubaliana nao kwa 100% na ikiwezekana watafute ili wawape kabisa ushahidi na usisitizo wote kama walivyosema.
Da.
Siwezi kuizungumzia kwa sababu sina ninachokijua. Mimi mwenyewe nimesikia kama ambavyo wao wamesikia. Nafikiri wanaojua vizuri ni hawa wakina Maimasa, ndo wanaojua ukweli wote. Tuwatafute wao ili watuelezee vizuri. Mimi mwenyewe nawatafuta wanipe maelekezo. Maana nimechoka kutembea kwa mguu jamani. Inawezekana hao sponsor wanamjua, atakuwa mtu wao karibu zaidi huyo sponsor. Sio watupe utaratibu wote. Kana wana mawasiliano mazuri na sponsor.
Yes, huyo ni Chino Kidd ambaye pia ameweza kufunguka baadhi ya vitu vile ambavyo vinahusiana kutokana na story hizi. Eti kwa utani tunaye anasema kwamba na mimi hizo story nazisikia kama mnavyozisikia nyinyi. Sasa tunashindwa kuelewa, kuna namna anakubali kwamba sponsor kweli ameondoka, lakini kwa upande mwingine tena anakuja kuna mentality nyingine inaonyesha kabisa kwamba hayo maneno ni ya uongo, gari bado anazo na tunaona anavimba nazo, ameweza kuzipost. Kuna video clip kwenye Instagram yake aliweza kuipandisha na yale magari yanaonekana pale ma jeep, magari makali kabisa, ma V8 ya kutosha. Sasa yapi maoni yako ya kuweza kumshauri Chino kwenye hili hapa swala? Au wewe kwa upande wako ulikuwa bado unajua kabisa kwamba mshikaji sponsor wake yule wa kizungu ameweza kuondoka, ameweza kufuata ya kwake na kuweza kuchukua kila kitu ambacho kilikuwa kinamhusiana na Chino, masuala mazima ya magari, hadi hapo Chino tunamsikia anasema kabisa kwamba anatembea kwa miguu saizi, mpaka washikaji zake wengine kama wanamtenga kwa sababu sponsor ameweza kupeperuka. Drop comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Ciao.